Mkubali mwanaume uvuke naye na mwaka mpya. Bwana anaenda kubadilisha maisha yako. Ni wewe mwenyewe utakapobadilika moyo wako, utakapojimimina kwa Mungu. Jimimine moyo wako kwa Mungu. Zaliwa upya tena. Nasema zaliwa upya tena. Yesu ndo haya alikuwa anazungumzia habari ya kuzaliwa upya, sio kuzaliwa kama mimi hapa nilipo mimi Mwaikasi, kwamba eti niingie ndani ya tumbo la mama yangu eti nizaliwe tena. Hapana. Bwana anaongelea habari za roho zetu, za mioyo yetu na mawazo yetu. Tubadilike. Mwambie mwenzako, zaliwa upya ndani ya moyo wako, hata mawazo yako yazaliwe upya. Mwambie hata fikira zako zizaliwe upya. Acha kuwazawaza mambo ya dunia, acha kuwaza mambo ya dunia, badilika mteule. Waanza kujiuliza uliza kama Nikodemo, na waambia sasa yawezekanaje huyo mtu enda akiwa mzee aingie ndani ya tumbo la mama yake? Inawezekana. Ni kwa sababu ya ufinyu wa akili zako unawaza ya kwamba yeye anaongelea habari za mwili huu, ya kwamba mwili huu ndio mimi nibadilike niingie ndani ya tumbo la mama yangu ndipo nizaliwe. Hapana. Mawazo mabaya, fikra zako mbaya. Mtu anajiita nimeokoka huku ni msengenyaji. Mtu anajiita nimeokoka huku naonja kidogo. Na Mungu hapendi. Mungu anachukia. Mungu anachukizwa. Anataka watu waliobadilika. Anataka watu waliozaliwa upya, ambao mioyo yao imebadilishwa. Kila siku anamuwaza Yesu tu. Kila siku anakuwa na muda, wanatenga muda wa kumwabudu Mungu, wanakuwa na muda wa kumtafuta Bwana. Hawawazi mabaya tena. Mtu aliyezaliwa upya hawazi mabaya tena. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Ehe, nisomee pale kijana wangu.
Mstari wa 6. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini jamani? Ehe. Yeye anaangalia, anaongea hapa, anaongelea habari ya kuzaliwa, roho yako izaliwe upya, uwe kiumbe kipya, uyaishi ya Yesu tu. Unataka kumwona Mungu? Nasema unataka kumwona Mungu, zaliwa upya. Kama yoyote anataka muone Mungu ni lazima azaliwe upya. Lakini pasipo kuzaliwa upya huwezi kumuona Mungu. Huwezi. Anasema mwenyewe hapo, huwezi. Ehe, endelea.
Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia, hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Ehe. Ndiyo.
Upepo huvuma upendako.
Hapo sasa yeye anasema usitaajabu kwa habari hizi, wakati nakwambia habari ya kuzaliwa upya. Unaanza kujiuliza uliza kwamba sasa inakuweje? Inawezekanaje? Upepo unapovuma jamani, wateule, si mnausikia? Naongea na mtu mmoja hapa. Nasema upepo unapovuma si mnausikia? Je, huo upepo huo unajua ulikotoka? Wateule anasema upepo najua ulikotoka na unakokwenda unajua. Hata mtu aliyezaliwa katika roho ambaye amebadilisha maisha yake, ndio haya anamwambia sasa Nikodemo. Anamwambia kwamba hata upepo unavuma, kuusikia wausikia, lakini hujui uendako wala hata ulikotoka hujui. Na roho naye yuko hivyo hivyo. Utakapozaliwa upya, Bwana akishakubadilisha, yani anakuja Roho Mtakatifu anakuja kama upepo kubadilisha maisha yako, yanabadilika kama upepo unapovuma. Endelea tena pale mbele.
Na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Ndiyo. Anasema lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Endelea.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Ndiyo.
Nikodemo akamjibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya?
Ndiyo. Yawezaje mambo kama haya? Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli?
Sasa anaendelea kumwambia, wewe ni mwalimu wa Israeli, huyajui hata haya? Endelea.
Wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?
Hapo sasa. Endelea.
Amini amini nakwambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali.
Ndiyo. Ndiyo. Wala ushuhuda wetu hamukubali. Endelea.
Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki.
Sasa hapa anaendelea kumwambia, kama mimi nimewaambia mambo ya duniani nikiwa hapa duniani, mnataka nani aje awaambie habari hizi? Ikiwa mimi ninaambia hamtaki kuziamini, nani atakayekuja kuambia? Endelea.
Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
Ndiyo. Ndiyo.
Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Ndiyo. Rudia mstari wa 15.
Ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Anasema ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Anaendelea kusema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwana wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee.
ili kila amwaminie, kila anayemwamini Yesu Kristo kwamba ni Mwokozi wa maisha yake hawezi kupotea. Mteule wa Bwana, ukitaka umuone Bwana, ukitaka utembee na Bwana, mwamini Yesu Kristo kama ni Mwokozi wa maisha yako. Badilika, badilika, badilika mteule. Kama ulikuwa msengenyaji, acha usengenyaji. Kama ulikuwa unaonja kidogo, acha. Uvuke na Bwana, uvuke mwaka huu kwa kishindo. Mara nyingi tunapoendea huu mwaka, tunapoendea kumaliza huu mwaka, kunatokea matukio mengi sana, mengi. Utasikia ajali, utasikia si nini, watu wamekufa, si nini nini nini.